Ni kwa nini baada ya kila miaka 5 tunaenda miaka 3 ya kazi, miaka ya 2 tunapoteza kwa sababu siasa imechacha? Tunataka tuulize wafanyabiashara wetu wenzetu, ni nini inawazuia? Ni nini twaweza kufanya ndio tuhakikishe ya kwamba biashara zenu hazisimami? Hakuna taifa ambaye inaweza kuwa na mipangilio ya maendeleo ambaye itabadilisha maisha ya wananchi ikiwa mipangilio yetu ni ya miaka 5. Lazima tuwe na mipangilio ya miaka 20. Haiwezi kuwa ati miaka 5 sasa tena hofu. Hapana. We must have development plans that are 20 years plus if we are to resolve our problems, my brothers and sisters. Au ni namna gani wenzangu? Yeah? Na lazima tuseme ya kwamba tunataka siasa ambazo zitatoa hizo hofu kwa wananchi, na ndio wafanyabiashara wetu waweze kupanga wakienda mbele. Tunataka hizo siasa ambazo zitawezesha. Sasa siku hizi kwa Kenya huwezi kupata mkopo, ndio nilikuwa nawaambia watu jana, huwezi kupata mkopo wa zaidi ya miaka 5. Sana sana ni mkopo wa mwaka moja, mwaka moja na mbili. Sasa ni biashara gani itarudisha pesa na miaka 2 kama ni kweli ni biashara ambayo itakuwa? Lakini mwenye kukopesha anasema, ai, hii dunia hii mimi wacha nipate yangu, nitakopesha miaka 2, nigojee kwanza hiyo uchaguzi itakuwa namna gani. Tunataka tuwapatie assurance ya kwamba wanaweza kupatia wananchi mikopo ya miaka 10, miaka 15, kwa sababu they have confidence ya kwamba Kenya will be stable and Kenya will always have leadership, whoever it is.